Yes, hello Wakenya. So jana I was just browsing around TikTok na nikapata this lady by the name Boina Consultancy ambaye anasema ana work na travel agency ambayo inaitwa Seraphic na akakuwa anaambia watu kwamba anawapeleka Canada. Nimewambia watu ambao wote wanaambia wanawapeleka Canada ni waongo, na huyu alikuwa anaitisha commission ya 100,000. While on my site, mimi I only charge for consultancy of 4,500 and then you apply your job directly. I want to challenge all these agencies. Kama anapatiana links za uongo, waingie workabroadhub.tech tuangalie kama anadanganya. Lakini kwanza hebu nikuonyeshe huyu mwanadada.
This is Bina from Seraphic Travel Agency. Jose, sasa mnaendeleaje? Hey, uko country gani? Mimi niko Kenya. Niko Kenya. Commission umesema yes. Saizi tuko na offer ni ya 100K peke yake. Freights are going to be paid for you by the employers. Truth Watchdog Official. Truth Watchdog Official. How are you doing, Truth Watchdog? Truth Watchdog, uko aje, my dear? How are you doing? I hope uko for international driving license. No, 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 no. You just need to have just a normal driving license. Just a normal driving license. Just a normal driving license, my
Hey, they'll be all over.
Ameni block.
You know what they'll even do for you?
Ameni block.
Even
Okay, Wakenya, tukikuja Google kidogo, kabla hujachukua information ya mtu for 100%, kama search kama kuna kitu search. So huyu madam pia anawadanganya from Seraphic, huyu anajiita Boina, eti utatumia tu normal driving license kutoka Kenya bora uko na 2 years experience. That is a lie. So a Kenyan can be employed as a driver in Canada, that is yes, but not directly with only a Kenyan driver's license. You must obtain a Canadian provincial license, which requires passing local written and road tests, often after gaining temporary driving privileges with an international driving permit, which we call IDP, na unaweza apply hapa Kenya. So it is not your normal Kenyan driving license. So guys, this is what they call a Seraphic Travel Agency. Tutakuwa tuna confirm leo. Tutakuwa na confirm kwa site gani inaitwa workabroadhub.tech. Mimi sio ule mtu naulizwa kitu kama huyu alafu na kujibu hivi. Sikia venye huyu jamaa aliulizwa kuhusu mtu aniambie about Seraphic Travel Agency. Huyu jamaa alijibu aje? Sikia venye alijibu, alijibu hivi.
Mtu aniambie about Seraphic Travel Agency, please. So mimi sijui anything kuhusu hiyo agency, so mwenye anajua akuje kwa comment section ama akuje live, sasa tuko live.
Okay, nitakuonyesha. Kuhusu Seraphic Agency, you just come and search for workabroadhub.tech. Unaiona hapa ndio hii ya kwanza. Workabroadhub.tech, you click on that. Then ukiclick on that, kwanza si eti mara ya kwanza ati unalipa. Unakuja hiyo kuangalia ni free. To check an agency it's free. Kuja hapo na click verify an agency. This is workabroadhub.tech. Okay? Nakwambia mambo yanaendelea na technology. Sasa tutaenda to search nini? Seraphic. Tukikuja hapa kwa Boina Consultant ndio ameandika hapa Seraphic Travel Agency. Kuja tu andike hapa Seraphic, hivyo tu venye wameandika Seraphic Travel Agency. Okay? Tunataka tutafute hiyo Seraphic Travel Agency. There is no agency found. No agencies found. Seraphic hakuna kitu kama hii. Na kama unafikiria ni uongo, wacha tuongeze travel. Wacha tuone. No agency. Ndio uconfirm that Work Abroad Hub ni kali, tunaweza enda mpaka kwa National Employment Authority tuangalie. Inaitwa NEA. NEA. Ukisearch kwa NEA, hii ni ya serikali ambayo ime enlist all the agencies. So nakuja hapa list of private agencies, unaweza kuja kuziangalia hapa. Unaweka tena Seraphic. Sera what? Seraphic. Hiyo wanasema ni agency. Click on it. Okay? There is none. It doesn't exist. So that tells you no registration, no agency name, nothing. It does not exist. It only exists on TikTok. That's why nakwambia Work Abroad Hub, kama wanafikiria mimi ama this site ni ya uongo au approve otherwise that actually they are registered. Wawatolee hizo valid license zao. Hawana license. The name is Work Abroad Hub or una search workabroadhub.tech. So hii ina exist tu kwa hii dance yake. Unaelewa? Huyu ndio Boina na huyu ndio alitublock jana. So please do not be deceived by these people. Unaona hapa atio wamepewa atio sijui Seraphic nini nini. Hii hawa ni wakora. And if you want to lose your money, please usini doubt ama ni doubt kabisa, enda hiyo Seraphic hapo hivyo uniambie, wakwambie license yao iko wapi. Kama hata wajui unahitaji license gani ndio uende kuwa kama Sijui what Canada, alafu anakuambia you just need your normal wewe, alafu unapatiana 100K commission. Wasee amkeni. The name is Work Abroad Hub. You search workabroadhub.tech, and I'm challenging them as also agencies to come and try and use this, waone kama wana exist. Na kama wewe ni agency una exist, again unaweza kuja huku alafu una advertise huku, watu wanajua kwamba you are a true agency, kwa sababu valid agencies, they are all enlisted here, just like the way wako enlisted na nini, na government. All those agencies are here, you get? So they are expired agencies and they are valid agencies. Na umeambiwa hapa, if the license is expired, do not pay this agency. Now imagine kama hii iko known kwa gava, license yake ime expire, unaambiwa usilipe. What about kama Seraphic zenye hata it doesn't exist in government portals? Umeibiwa mapema bro. Amka, sawa? Yes. Okay, kama nasema uongo, I'm challenging all these agencies to try and use my site workabroadhub.tech. Waniambie kama hizi links nimepeana za kazi ambazo wewe kama mtu ambaye uko interested kwenda kuwork in Canada, UK, USA, Australia as well as UAE or Europe, kama ni links za uongo. Sababu mimi sitishi commission, naitisha tu 4500 ya service ambapo anyone who knows hosting an app, you must pay for services. You must pay for its maintenance because it gets attacks on daily basis. Even Safaricom, you have to pay for services, and that is what you're going to pay for. Mambo na commission, hapana. Mambo na middleman, hapana. You apply directly to the employer, company, or any other organization that needs your service, and you can apply on your own, including visa, student visa, work visa, kila kitu unaweza apply on your own. And I'm challenging again these agents. Come and say what I am lying about here, or if my site is of scam or scamming people, come show people how. Okay? So wewe ukitaka job, umeshajua ni wapi unaweza employ job, unaweza pata kazi, unaweza apply yourself, hakuna mrcha. Just search workabroadhub.tech. Workabroadhub.tech as one word, itakufungulia site na wewe utaweza kuapply hizo jobs at a very small fee. Thank you so much. See you in the next one.